Huyu anasema dokta, naomba msaada. Mwanangu kitovu chake hakijafunga, ni mwezi mmoja umeisha. Okay, kwa wewe ambaye una mtoto wako unahitaji kitovu kifunge au kimechelewa kufunga, Yaani kitovu chake mwanao kimechelewa kufunga, kinachotakiwa ufanye ni chukua, nielewe, chukua ndizi, maganda ya ndizi, hizi ndizi bado mbichi, yale maganda yake yaunguze. Ukisha yaunguza, Ukisha yaunguza yale maganda, yale maganda, ukisha yaunguza yale majivu yake ndiyo dawa. Yale majivu, yale majivu ndiyo dawa, ndio tiba, na utakuja kunishukuru sana. Unapaka, unatumia kupaka pale kwenye kitovu chake, sijui umenielewa. Kama mwanao kitovu kimegoma kufunga au kina muda mrefu kufunga, ni ishu sana. Chukua ganda la ndizi lile, limenye vizuri, choma yale majivu yake, mpake. Ni haraka sana na ni chapu sana, utakuja kunishukuru. Dokta ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba ya 0765 37 241. Hiyo ndiyo namba yangu, hata WhatsApp kawaida, hiyo ndo namba yangu. Jamani, uhakika ni 100%. Mtibie mwanao, jitibie wewe kupitia tiba za Dr. Emmanuel. Uhakika 100%. Bado unasubiri nini wewe? Hemu sema ukweli wako, unasubiri nini? Dokta ni mmoja na sijai kufeli hata siku moja. Huyu anasema hivi, dokta, naomba unisaidie, mimi sikulagi nyama yoyote ile, naomba msaada, nisaidie. Jamani, kama dokta ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nataka nikuelekeze mbinu ya wewe ambaye huli nyama. Yaani ukila nyama unavimba mwili mzima, au ukila nyama Nielewe jamani, ukila nyama mwili wako yani unatapika au yani huragi kabisa, yani nakukataa. Unapenda kula lakini ukila yani nakukataa. Nataka nikuelekeze, tafuta kuna ndemuai, Ni za Wamasai hawa, ni utomvu wa miti inaitwa ndemuai. Ukishapata ndemuai, tafuta, nielewe jamani, tafuta na mti wa mdaura, Tafuta na mti wa mdaura, changanya kwenye ule utomvu. Kisha changanya, tumia kuwa unaramba, tumia kuwa unaramba kutwa mara hii mara moja ndani ya wiki moja. Nyama kama utakula itakukataa tena, njoo niambie kuwa dokta, we hamna kitu. Kama itakukataa tena utavimba, au hamu ya kula tena itakataa, itaisha. Hamu ya kutokula nyama kama haitokuwepo tena, njoo hapo niambie bwana, nimetumia mbona bado. Njoo, mimi ndo Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, na nipo kwa ajili yenu, nawaelekeza na wafundisha, na sitochoka kuwafundisha wala kuwaelekeza. Kwa hiyo sasa, kama una tatizo la aina hii, una tatizo kabisa la aina hii, huli nyama zinakukataa, basi hakikisha unafanya hivyo. Na nimefundisha, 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 sijawahi kufeli hata siku moja. Ndemuai, sio unanielewa? Ndemuai na mdaura, ukishavipata hivyo changanya, basi unakuwa unaramba, ipo kama asali, tumia kuwa unaramba, utakuja kunishukuru sana. Dokta ni mmoja na sina roho mbaya, nawafundisha mwanzo mpaka mwisho. Na kushangaa wewe unashindwa hata kufollow akaunti hii ukajifunza vitu vingi. Na kushangaa sana wewe ambaye unashindwa, Wewe ambaye unashindwa kukomenti shida yako ili nikusaidie tiba. Kwa namba mawasiliano, kama unahitaji tiba uhakika mikoa yote natuma mpaka nje ya nchi. Kwa mawasiliano ni namba ya 0765 37 241. Ushindwe wewe.
Unahitaji tiba, unaagiziwa mikoa yote, natuma. Full stop. Hiyo ni uhakika wa 100%. Dokta ni mmoja.
Haya, kama Dr. Emmanuel leo nimewaletea bangili. Nataka nikuoneshe kwa wewe ambaye unavaaga bangili, eh? Unavaaga bangili bila kujua, bila kuweka kinga yoyote. Usivae bangili hivi hivi kihasara. Leo ndo nataka nikuelekeze namna ya kuitengeneza iwe kinga kwako, iwe tiba kwako, iwe dawa, iwe kila kitu kwako. Sijui unanielewa? Sasa mimi nataka nitengeneze ya kwangu kuvaa mwenyewe. Ya kwangu mwenyewe. Hapa cha kwanza kabisa inatakiwa uwe na mafuta ya taa. Haya hapa, kwa mtu anayeyajua mafuta ya taa, ukifanya hivi unayaona. Unayaona? Hapa tuna mkaa. Hapa tuna sufuria. Hapa tuna kiapo kama unavyokiona. Hiki hapa kiapo nimesaga mwenyewe kama unavyoiona. Kiapo hii hapa, hiyo ni kiapo. Lakini pia wale wenzangu tunaojua kuna mavi ya tembo kama unavyoyaona, unaweka jikoni kama hivi, kama unavyoona. Angalia kwa makini, unaiona. Sasa wewe kama utaweka kiapo, kama utaweka mavi ya tembo, utaweka ukipata dawa yoyote unayoijua kwamba inafanyaga kazi kwako, kwa upande wako, unachanganya. Baada ya kuchanganya utasubiri tu yani. Utasubiri ikae vizuri kabisa kama unavyoiona. Unaisubiri kabisa, unaisubiri. Baada ya hapo unaweka ile bangili yako. Umeona? Ukishaweka hakikisha bangili iwe ni hii hapa. Angalia vizuri jamani. Na hii simu mnazionaga. Hii hapa ambayo unakuta kama vile imepondwa kama unavyoiona. Hii hapo kama unavyoiona. Hizo hapo. Hizi hapo. Hii hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo kama unavyoziona. Sasa lazima ujue kutofautisha. Baada ya hapo ukishamaliza hiyo, ukishaona kwamba tayari, unaweka mafuta ya taa kama unavyoona. Umeona? Unaweka mafuta ya taa. Yaani usiogope. Ukiweka vizuri, hakikisha unatumia mkaa, usitumie gesi. Na kuelekeza, hakikisha unatumia mkaa kama unavyoona. Umeona? Mimi nakuelekeza, kazi inakuwa ni moja tu, dokta ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Nifuatilie mwanzo mpaka mwisho, uangalie kitu ambacho nakifanya hapa. Sogeza kamera waone. Wasogezee kamera. Wasogezee hivi hivi. Wasogezee kamera, waangalie kwa makini. Sogeza kamera, waangalie kwa makini. Unaelekezwa uelewi. Sasa mpaka uone mwanzo mpaka mwisho kinachofuata. Umeona? Angalia mwanzo mpaka mwisho, unaiona?
Jamani, mvuto upo. Mvuto upo wa uhakika 100%. Kusafisha nyota kupo. Unasafisha nyota yako, unakaa safi. Hata kama umefanya mapenzi na mwanamke, umefanya mapenzi na mwanaume wa aina yoyote, labda amekuachia nuksi, kuziondoa, kujisafisha, tiba ipo, ni uhakika 100%. Acha kubishana, acha kubishana. Hii kama unavyoiona ni mrejesho. Kwa hiyo acha kubisha, acha kubisha kabisa, tiba zipo. Kwa hiyo kama utahitaji kwa dawa.
Leo kama Dr. Emmanuel, leo nataka nikufundishe namna wanavyotumia matapeli kuiba. Hapa na karatasi kama unavyoziona, angalia. So unaziona? Unaziona vizuri? Angalia vizuri. Kama unavyoziona. Asije akakudanganya. Wengi wanavyofanya anachana chana hivi kama unavyoviona.
Sio, unanielewa? Umeona? Umeona? Baada ya hapo anakuwa tayari kashaandaa. Kuna hii, lazima uwe na hii hapa, hii hapa na hii hapa. Sio, unanielewa? Sasa anachokuwa amefanya, anakuwa tayari hii ipo kwenye kakaratasi kama hivi, kama unavyoiona. Umeona? Akishaweka kwenye karatasi kama hivi. Ngoja nikuoneshe mwanzo mpaka mwisho. Twende wote, wewe nifuatilie tu. Umeona? Unachukua na hii hapa. Anamwagia. Umeona kinachotokea? Umeona kinachotokea? Sasa kwa namna hii akikwambia, akihitaji kukupiga, chanzo kinaanzia hapa hapa. Sasa hiyo nakufundisha tu usije ukapigwa kwa aina yoyote kama hivi. Sijui umenielewa? Tumia dawa, tumia tiba, lakini usipigwe kimazingaombwe. Jamani, nawafundisha na nawaelekeza hivi vitu vipo tu. Hivi hapa vipo na ni kawaida sana. Sijui umenielewa? Hilo ni somo fupi sana ambalo nakuelekeza kama Dr. Emmanuel. Na kama hujanifollow hakikisha unanifollow. Akaunti yangu ni hii, uhakika 100%. Jifunze tiba, namna ya kujitibia mwenyewe, namna ya kujikinga mwenyewe. Uhakika 100%.